فرش التراب يضمني وهو غطائي، حول الرمال تلفني، بل من ورائي واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقاء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminnah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junna. Ikhwata al-iman, wapenzi wasikilizaji, tukiwa katika kikao cha Ahkamul Janaiz, kwenye utangulizi wake sisi sote tutakwenda kwa Mungu na maregeleo yetu sote ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haki ya neno lake, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mutaregeshwa kwa Mungu. Maregeo yetu ni kwa Mungu. Sasa ikiwa maregeo yetu ni kwa Mungu, kwanza ni kuwa na shauku na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashauqu ila Allahi azza wa jalla, shauku ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, na shauku ya kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini ashauqu? Ashauqu ni nuzuu nafsi ila shay'i wa taalluquha bihi, kwa maana ni hanun, huruma za nafsi kwenye kitu na kufungana kwake nafsi na jambo. Hiyo ndio itwa shauku, ambapo ashauqu ni masdar ya shawaqa yushawiqu tashwiqan fahuwa mushawiqun walmaf'ulu mushawwaqun, kwa maana ahdatha fi nafsihi tashwiqan li ziyarati albilad. Angalia kusema amezusha kwenye nafsi yake shauku ya kuzuru miji, bimaana ahdatha fi nafsihi raghabatan wa shauka, raghaba, pendo na bidii ya kuzuru miji. Ulama wetu wasema inna shauqa ila Allahi, hakika mtu kuwa na shauku ya Mwenyezi Mungu na kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ladhatun, hili la mtu kuwa na shauku ni ladha, la yataladhadhu biha illa man asha maa Allah, hawezi kutaladhadh kupata utamu wa hii ladha isipokuwa kwa yule aliyeishi pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataladhadha bimaani hadhihi alhayati maa Allahi, na akapata utamu ladha kwa maana ya uhai huu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa asbaha la yajri fi qalbihi ghairu Allah, sikia maneno ya waheshimiwa wanavyoni, na akawa hakupiti kwenye moyo wake asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Huyo hakika amepata utamu na ladha ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Yahya ibn Muadh rahimahullah akasema maneno haya, yakhruju almuhibbu min ad-dunya, hutoka mwenye kupenda katika dunia, wa maqadha watarahu min shay, akawa hakukidhi chochote katika haja yake, bukauhu ala dhunubihi, kulia kwake juu ya madhambi yake, Wa shauquhu ila rabbihi wa mahbubihi, na shauku yake na raghaba yake kwa Mola wake mlezi na kipenzi chake ambaye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashauqu ila Allah, shauku na raghba ya mtu kwa Mwenyezi Mungu, huwa safarul qalbi fi talabil mahbubi, ni safari ya moyo katika kumtaka kipenzi anayempenda. Kwa nini? Almuhibbu daiman mushtaqun ila liqai habibihi, mwenye kupenda daima huwa na shauku na raghba kupambana na kipenzi chake. La yahdau qalbuhu, moyo wake hautulii. Wala yaqiru qararuhu, wala utulivu wake hauwi ni utulivu, illa bil usuli ilayhi, isipokuwa kwa kufika kwa mpendaye. Wahtiyaji alqulubi ila liqai llahi, na kwa kuhitajia hizi nyoyo kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Na ni kweli nyoyo za waumini zina shauku na raghba na kukutana na Mola wao mlezi. Wa man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, na mwenye kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu na Mungu apenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, na mwenye kutukia kukutana na Mungu na Mungu atukia kukutana na yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tano Al-Ankabut, Suratul Ankabut asema man kana yarju liqaa Allahi fa inna ajala Allahi laatin, yoyote mwenye kuwa na matarajio ya kukutana na Mwenyezi Mungu basi ajali ya Mungu ni yenye kuja kwake, kwani hupati la kupambana na Mwenyezi Mungu kwa lisilokuwa la kufa. Kwa hivyo mpaka tufe tukutane na Mungu. Kwa hivyo kabla ya maelezo ya kifo cha mtu, tuelezeni na tujueni shauku ya mtu kukutana na Mola wake. Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah ndipo akasema haya maneno tamu: qila, kumesemwa, hadha ta'ziyatun lilmushtaqin, hii ni taazia lilmushtaqina, kwa wenye shauku na raghaba, wa tasliyatun lahum, na niliwazo kwao. Kwa maana ana a'lamu, kama maana inasema ana a'lamu, mimi najua, anna man kana yarju liqai, kwamba yoyote aliyekuwa na matarajio ya kukutana na mimi, fahuwa mushtaqun ilayya, basi mtu huyo ana shauku na mimi, ana raghba na mimi. Faqad ajjaltu lahu ajalan yakunu qariba, nimemwekea yeye muda ambao utakuwa ni karibu wa kuja kukutana na mimi. Fa innahu atin la muhala, muda huo ni wenye kuja, hauna namna yoyote. Wa kullu atin qaribun, na kila lenye kuja liko karibu, kwa mujibu wa maneno ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Akasema wa fihi ta'lilun lilmushtaqina birajai liqa, na kwenye hili pana ta'lili na sababu kwa wenye shauku ya matarajio ya makutano, ambao ni makutano na Mola Mlezi, ijulikanayo hii siku kuwa ni yaumul liqa, yaumul liqa, siku ya makutano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faman kana yarju liqaa rabbi, yoyote mwenye kuwa na matarajio, anatarajia kukutana na Mola wake mlezi, afanyeje kuhakikisha matarajio yake? Falyamal amalan saliha, afanye amali mzuri. Wala yushrik biibadati rabbihi ahda, asimshirikishe yoyote na ibada ya Mola wake mlezi. 110 katika Suratul Kahf. Sasa ikiwa mimi na wewe tuna shauku na Mola wetu, tuna raghba na matarajio ya kukutana na Mola wetu, Matarajio lazima yapate uhakikisho. Uhakikisho wa matarajio ni upi? Ni kufanya amali mzuri ili ukutane vizuri na Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa 110 Suratul Fatiha, Suratul Kahfi. Kwa hivyo i'lam akhi muslim, jua ndugu yangu Muislamu, anna alhayata alamun yukhfihi amalun, huu uhai ni matungu tu hufichwa na matarajio. Kwa hivyo matarajio yako sio wa amalun, na matarajio yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na amali. Ndio hii faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salih. Wa amalun, na amali yako ya kuhakikisha matarajio yako, yunhihi ajalun, humalizwa na ajali. Ajali ikija utakufa, na ukifa inqataa amaluk, amali yako itakuwa ni yenye kukatika. Wa amalun yuhaqiquhu wa amalun yuhaqiquhu amalun wa ba'da dhalika yujza kullun bima amil, baada ya hapo kila mmoja atalipwa kwa alilolitenda, in khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Kwa hivyo kwanza ni shauku zetu na raghaba zetu kwa Mola wetu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi wasfi haulai almushtaqina ila Allah, katika kuwasifu hawa wenye kuwa na shauku na raghba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 9 Suratu Zumar, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qaima, asema je, yule ambaye ni mutaabidun mutiun, mwenye kuabudu mtiifu, anayesimama visimamo vya usiku, sajidan wa qaima, akiwa akisujudu na kusimama. Lengo la visimamo hivi, yahdharu al-akhirata, anahadhari na akhira, na kuwa na hadhari na akhira, kuwa na hadhari kwa aliyoyatenda matendo yatakavyopita, hadhari na alivyotenda madhambi jinsi atakavyoteswa. Lakini pia wayarju rahmata rabbi, na akawa na matarajio ya rehma za Mola wake mlezi. Sasa hawa pia hulingana na ambao hawana haya yaliyotajwa kwenye aya, lakini mbele ya aya Mwenyezi Mungu amwamrisha Mtume Muhammad kumwambia qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, walingana wenye kujua na wasiojua? Hii ni al-istifhamu bimaana nafi, ni istifham imekuja kwa mfumo wa suala, kwa question mark hii iliyowekwa. Je, walingana wanaojua na wasiojua? Alistifhamu bimaana alinkar ni istifhamu kwa maana kukataa na kupinga, kwa maana la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawalingani wenye kujua na wasiojua. Lakini wenye kukumbuka hayo ni kina nani? Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika si jambo lingine, wanayakumbuka hayo wenye akili. Wenye akili ndio wenye uwezo wa kuweza kumtofautisha msomi na asiyekuwa msomi. Kwa hivyo ukisha kujua huu ni msomi na huu si msomi, ndugu yangu katika imani, msikilizaji wangu mwema, kwa roho safi na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kukupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, msikize ambaye ni msomi, ustafidi kwa somo lake. Khifillaha warjuhu likulli adhimatin, mukhofu Allah na umtarajie kwa kila jambo kubwa. Wala tutii nafsa allajuja fatandama, usitui nafsi allajuja attamadi fi lkhusuma, ilokeuka mpaka katika uchesi, nafsi ambao iko excess kabisa katika masala ya uchesi, fatandama, ukaja ukajuta. Wakun baina hataini min alkhawfi warraja, kuwa kati ya mawili hayo, kati ya hofu na matarajio. Wa abshir biafwi llahi in kunta muslima, Kuwa na furaha na bishara kwa msamaha wa Mwenyezi Mungu ikiwa kweli wewe ni Muislamu. Na naam, ish baina alkhawfi warraja, ishi kati ya hofu na matarajio. Hofu ya kuhofi dhambi zako kwa kuogopa mateso ya Mola wako, na matarajio ya msamaha wa Mola wako na maghfira na rehma zake kundufu sana. Falmushtaquna ila Allah, wale wenye shauku na raghba ya Mwenyezi Mungu, humul ladhina takunu hayatuhum, ni wale ambao maisha yao yanakuwa baina raghabati warahbati, kati ya hofu na matarajio. Mfano mwema, tembea na moyo wako uko kati ya hofu ya kumwogopa Mungu, kuogopa mateso yake kwa madhambi utakayoyafanya, lakini pia usitoke kwenye matarajio ya rehma zake, rehma zake mpana kuliko hasira zake. Ndugu zangu katika imani, kuwa baina alkhawfi warraja ni kama mwenye shauku, mwenye tamaa ya kupata maji kwenye ukame wa ardhi unaosibu baadhi ya wenzetu. Mtu mwenye kiu sana siku za ukame hutarajia nno maji. Siku atakapoona mabadiliko ya anga atakuwa na tamaa na matarajio ya kwamba anga kugeuka hivi na matarajio ya mvua kuwa itanyesha, lakini maskini akawa uko tayari inyeshe mvua apate maji, lakini huku huku una hofu nyumba yake haihimili mvua, mvua ikinyesha nyumba yake itavundika. Sasa hofu ya nyumba yake anayo na matarajio ya mvua anayo. Simama msimamo kwenye maisha yako, kwenye msimamo huu, hofu ya kuhofu dhambi zako, lakini hayakukatika matarajio yako kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasifu ala Zakaria alayhimussalam kwenye Suratul Anbiya kwa kusifu kusema innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa wakifanya haraka katika mambo ya khairi. Na kwenye mambo ya khairi tunatakiwa tufanye haraka, kwa sababu sisi tutarudi kwa Mungu. Fastabiqul khairat, shindaneni katika kufanya mambo ya khairi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kwenda kufuatia maghfira ya Mwenyezi, maghfira ya Mola wenu. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwenye hilo la khairi washindane wenye kushindana. Na hapa Mwenyezi Mungu katika kuwazungumza alu Zakaria alayhimussalam walisema innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika walikuwa wakifanya haraka, wanafanya haraka katika kufanya mambo ya khairi. Isitoshe, wayad'unana raghaban wa rahaba, na wanatuomba sisi wakituomba khaufan wa tamaa, katika jumla ya baadhi ya tafsiri tulizotafsiriwa na baadhi ya wanavyoni, na wanatuomba sisi raghaban wa rahaba, khaufan wa tamaa, wakanu lana khashiin, na wakawa wanatuhofu sisi, wanatuogopa sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu ahlu Zakaria kihivyo. Ikhwata al-iman, fa inna ibadata al-haqqati, hakika ibada ya kweli, hiya allati yakunu sahibuha, ni ile ibada ambayo mwenye kuabudu anakuwa kati ya mambo mawili, baina alkhawfi warajai, kati ya hofu na matarajio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine 57 ya Suratul Isra asema ulaika alladhina yad'una, hao ni wale ambao wanaomba, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wanataka kwa Mola wao mlezi wasila, na wasila ni ukuruba. Ayuhum aqrabu, nani katika wao uko karibu zaidi na Mola wake. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma zake. Hapa pia pana khaufan wa tamaa. Wayakhafuna adhabahu, na wanahofu adhabu yake. Ona hapa, Yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako mlezi imekuwa ni yenye kutahadharishwa. Je, tuna tahadhari na adhabu? Ikiwa hatuna, tujitahidi tuwe nao, na hadhari yenyewe uzunguka kwenye mawili: hofu ya kuhofu dhambi zako kwa macheso utakaocheswa, na tamaa ya Mwenyezi Mungu ya rehema zake pana kuliko hasira zake, na rehema zake sana ya malipo kuliko hata ukubwa wa dhambi zako. Asema al-Imamu al-Ghazali fi bayani maana shauqi ila Allahi ta'ala, katika kubainisha maana ya shauku ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, asemaje? I'lam, jua, anna man ankara haqiqata almahabbati lillahi ta'ala, kwamba mwenye kupinga uhakika wa mapenzi ya Mungu aliyetukuka, fala budda wa an yunkira haqiqata shauq, hakuna budi mtu huyo apinge uhakika wa shauku. Ikiwa apinga uhakika wa mapenzi yake kumpenda Mola wake, ndiyo ashapinga uhakika wa shauku yake. Atakuwa na shauku gani na yeye ashapinga uhakika wa mapenzi yake ya Mola wake? Na wa kwanza afai kupendwa ni Muislamu kumpenda Mola wake kwanza. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi amdadan, katika watu kuna wanaowafanya asiyekuwa Allah kufanya ndio miungu, yuhibbunahum, wakawa wanawapenda wao, kahubbillahi, kama jinsi ya waumini wanavyompenda Mungu. Almufassiruna wanasema kahubbillahi, kama jinsi waumini wanavyompenda Mola wao. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini basi wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi. Idh la yutasawwaru shauqu illa ila mahbubin, halisawirishwi, haisawirishi shauku ya mtu isipokuwa kwa anayempenda, kwa kipendi chake. Wa nahnu nuthbitu wujuda shauqi ila Allahi ta'ala, na sisi tunathibitisha shauku kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa kauna al-arifi, na kuwa yule mwenye kujua, mudtarran ilayhi bitariqi al-i'tibari wan-nadhar, ni dharura kwake kwa barabara ya mazingatio na upelelezi, bianwari al-basairi, kwa nuru za kuona, wa bitariqi al-akhbari wal-athari, na kwa njia za habari na kwa njia za athari za mtu kuwa na shauku na Mola wake. Wa amma nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ama nabii wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakana fi hayatihi, alikuwa katika maisha yake, yad'u bishauqi ila Allahi ta'ala, anaomba na kulingania kwa shauku kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa min ma'thuri duaihi, na katika kulikopokewa katika dua zake Mtume, qauluhu alayhi salatu wassalam fi duain tawilin, ni neno lake Mtume katika dua ndefu sana. Kwenye dua yake akisemaje? Wa as'aluka bardal aishi ba'da almauti, na ninakuomba wewe uburuda wa maisha baada ya kufa. Wa as'aluka ladhata nadhari ila wajhika, na ninakuomba wewe ladha, utamu wa kukuona wewe. Wa shauqa ila liqaika, na shauku na raghba ya kukutana na wewe. Fi ghairi dharraa mudhirra, kukutana na wewe kwa lisilokuwa dhara la kudhuru, wala fitnatin mudhilla, wala fitina za kupoteza. Ni hadithi aliyopokea al-Imamu An-Nasai fi sunanihi. Hapa fasala Allah ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba Mungu aliyetukuka ashauqa ila liqaihi, shauku ya kukutana na yeye. Pia kila kitu mpaka chende kwa maombi, kufanya na shindikizo liwe kumwomba Mungu kwa ikhlasi. Wa huwa atyabu ma fi dunya, na hilo la shauku Na Mungu ndilo jambo zuri sana, ma fi dunia, kwa lililoko duniani, kama dhakara Ibnul Qayyim, kama jinsi Ibnul Qayyim alivyotaja. Wala yakunu lhamilu ala hadha shauqi, hawi mwenye kubeba shauku hii dharaa mudhirra, kuwa na dhara lenye kudhuru, wala fitnatan mudhilla, wala hawi na fitina za kupoteza. Kwa nini? Lihtimali, kwa ihtimal, kwa muono na kwa kubeba maana, an yakuna khalasan mimma huwa fi, kuwa ndicho kichakaso kimechakasa, mimma huwa fihi, kwa lile jambo ambalo yeye uko nalo, minadharai, kutokamana na dhara, walfitnati, na fitna, au wiqayatan mimma yantadhiruhu minhuma, au kuwakinga kwa atakalolingojea kwa yote mawili. Fakana shauqan ila Allah, ikawa hii ni shauku kwa Mungu, kwenda kwa Mungu, fi hali afiatin, kwa hali ya afia, wa ni'matin, na neema, wa huwa shauqul haqiqi, na hii ndiyo shauku ya uhakika, raghaba ya uhakika ya mtu kuwa na hamu ya kukutana na Mola wake, kwa mujibu wa neno la Ibnul Qayyim al-Jawziya. Man ahabba liqaa Allah, na hii ni hadithu ya Ubada ibn Samit anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala man ahabba liqaa Allahi, yoyote mwenye kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu, ahabba Allahu liqaahu, na Mungu apenda kukutana na yeye. Kwa hivyo ukisikia apenda kukutana na yeye, ni haki kuwa na shauku mimi kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allah, na mwenye kutukia kukutana na Mwenyezi Mungu, kariha Allahu liqaahu, na Mungu atukia kukutana na yeye. Aliposema haya Mtume, qalat Aishatu au ba'dhu azwajihi, Aisha ama baadhi ya wake zake kasema, inna lanakrahu lmauta, sisi twatukia kufa. Qala laysa dhaka, Mtume akasema si hivyo, kwamba mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu hupenda kukutana na yeye, na mwenye kutukia kukutana na Mungu na Mungu hutukia kukutana naye, si kwa sababu ya kuogopa kufa. Walakinna almu'mina, lakini mu'min, idha hadharahu almautu, mauti anapomuhudhuria, anapojiliwa na mauti, basi kwa kuwa mu'min ana mambo aliyoyatenda kumtendea Mola wa haki, basi wakati anapokuwa katika mauti, sakaratul maut, bushira biridwanillah, hupewa bishara ya radhi za Mungu, wa karamatihi, na karama yake. Sasa anapopewa bishara ya radhi za Mungu na karama yake, falaisa shay'un ahabba ilai, huwa hakuna kitu kinachopendeza zaidi kwake, mimma amamahu, kuliko kile kilichoko mbele yake anachopewa bishara. Fa ahabba liqa Allah, basi hapo huwa na shauku na raghaba ya kukutana na Mungu ili ayapate aliyoandaliwa kwa imani yake na matendo yake. Na hapo hapo wa ahabba Allahu liqaahu, na Mungu huwa apenda kukutana na yeye. Ni hivyo Bibi Aisha. Na kwa upande wa pili, wa innal kafira, hakika kafiri, idha hudhira, wakati anapohudhurishwa, anapojiliwa na mauti, bushira biadhabillahi wa uqubati, hupewa bishara ya adhabu ya Mungu na mateso yake kwa uovu aliyoutenda. Sasa akiona haya ndio nitakayoyapata baada ya kutoka kwangu kaburini au baada ya kuzikwa na kutoka kaburini, falaisa shay'un akraha ilai, huwa hakuna kitu kinachotukiza sana kwake, mimma amamahu, kuliko vile anavyoviona mbele yake. Kariha liqa Allah, basi na hapo hapo Mungu hutukia kukutana na yeye. Wa kariha Allahu liqaahu, yani yeye kariha liqaa Allah, amekutukia kukutana na Allah. Wa kariha Allahu liqaahu, na Mungu akatukia kukutana na yeye. Ni hadithi aliyoipokea Bukhari na Muslim. Sasa hapa ni picha hii na kuonyesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kabla hatujakufa basi kwanza kujua kuwa tutakufa Na kujua kuwa baada ya kufa kuna tutakapokwenda, na tutakapokwenda kuna hukumu ya hakimu mwadilifu kwa kila ulilolitenda, kheri kwa kheri na shari kwa shari. Na kwa kuwa tumepata taarifa kutoka kwa mkweli asiyekuwa na shaka ya kwamba mwenye kuwa na shauku na mapenzi ya kukutana na Mola wake mlezi, na Mungu ana shauku na mapenzi ya kukutana na yeye, na mwenye kutukia kukutana na Mungu, na Mungu atukia kukutana na yeye. Je, tuna shaka sisi kwenye kukutana na Mola wetu kwamba tutakaa tu duniani, hakuna siku tutarudishwa kwa Mola wetu kwa makutano? Hatuna shaka sisi kwa kuwa Waislamu, insha Allah tusiokuwa na shaka, kwa kuwa kitabu chetu ni kitabu la raiba fi, ni kitabu ambacho hakina shaka. Kwa hivyo tuna shauku kwanza ya kukutana na Mola wetu kwa tamaa na matarajio ya fadhila na wingi wa rehma zake zinazoshinda ghadhabu zake, na miongoni mwa rehma zake ni pepo na hasira zake ni moto. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa neno la mkweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika Mwenyezi Mungu, inna Allaha lamma khalaqa al-khalqa, hakika Mwenyezi Mungu alipowaumba viumbe, kataba kitaban, aliandika kitabu, maandishi kwa mkono wake, fahuwa maudhuun indahu fawqa arshihi, kitabu hicho kimewekwa kwake juu ya arshi yake. Kimeandikwa nini kwa mujibu wa taarifa ya Mtume? Inna rahmati taghlibu ghadhabi, hakika rehema zangu hushinda hasira zangu. Wa rahmati wasi'at kulla shay, kupitia kwa Qur'an, rehema zangu zimekuwa pana kundufu kukundukia chochote, na nitawaandikia wacha Mungu na walotoa zaka na kuamini siku ya mwisho. Kwa hivyo, kwanza tuweni na shauku ya kupambana na Mola wetu, kwa sababu la kufa halina budi kabisa, lazima tufe. Na kabla ya kueleza hayo, sisi tuwe na shauku ya kupambana na Mwenyezi Mungu. Nasalullah ta'ala barda al-aishi ba'da al-maut, tunamuomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka uburuda wa maisha baada ya kufa, kwa sababu kuna mambo yatakayotupitikia huko. Waladhata an-nadhari ila wajhihi al-karim, na ladha na utamu wa kumuona Mwenyezi Mungu mkarimu mtukufu. Washauqa ila liqaihi, na shauku ya kupambana naye, kwa sababu tutakufa tu tupambane na Mwenyezi Mungu. Na kwenye shauku ya kupambana naye Mwenyezi Mungu, fi ghairi dharraa mudhirra, bila ya dhara lenye kudhuru, wala fitnatin mudhilla, wala fitina zenye kupoteza. Tunakuomba Mola wetu kwa unyenyekevu utukubalie dua yetu ya kutukubalia tuwe na shauku ya kukutana na wewe, nawe ukutane na sisi, na ututie mapenzi ya kutenda na kuhakikisha matarajio tulionao ya kukutana na wewe, kwa kutupa ilhamu na nguvu za kutenda amali mzuri, ili yahakikike matarajio yetu, ihakikike shauku yetu, kuhakikike kukutana sisi na wewe, ili wewe uwe na mapenzi ya kukutana na sisi kwa taufiki yako na kwa kujibu kwako maombi haya, ili tupate mapenzi yako ya kukutana, na kwenye kukutana tupate radhi zako, na iwe ni kukundukiwa na rehma zako na maghfira yako, ili twende tuipate Jannatul Firdaus ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.